Kocha wa zamani wa Simba Sports Patrick Aussems Uchebe mara baada ya kuwasili usiku wa jana nchini, leo ameongea na waandishi wa habari ikiwa ni siku chache kabla ya kuanza kazi rasmi katika klabu yake mpya Singida Black Stars ambayo ndio anakuja kuinoa. Aussems ameeleza mipango yake, lakini kubwa kuliko yote, Singida wamesema wana malengo naye muda mrefu, japokuwa wameanza kwa kumpa mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia timu yao.
Concurrence regarding that. And if we want to reach this top three and to compete with Yanga and win Simba, we will have to go in this way. So for the players, I think something will change regarding how they worked before and how they will work now. It will be totally different because we have a new technical staff. We have also a new administrative staff. So we are growing. We are growing. The club is growing. So it's important now because at the end of the day, the results are the main thing. It's important now, very important now that we begin to have a good result. But it will take few weeks, even few months. But we will try to be ready at the beginning.
Mimi natamani maswali yawe mengi zaidi, lakini tumalizie na matatu ya mwisho. Samahani kidogo, ngoja tuanzie hapa tutarudi.
I have time. Huh? I don't have anything to do, so you can, no problem.
Karibu, karibu.
Coach, first of all, you are mostly welcome Tanzania.
Thank you.
We are proud to have you in our league because we know that you are one among the biggest coaches. You have made the history here in Tanzania. And for this time you are at Singida as a head coach. How difficult was it to accept the bid from Singida? As you know, Singida is not one among those top three teams in Tanzania.
It was not difficult because I had a lot of calls with the boss, and he explained to me what is his target. And as I told you just before, he's very ambitious. He's very ambitious, and he has the means and the tools to do something well. So it's really important to see that there is a project. I refused some offers, and even financially it was much more, much more better, but it was nothing. You know that nothing was there. Here it's totally different. I repeat, but I was talking about the pitches, I was talking about a lot of things. They are growing. They want to be a big team here in Tanzania. And I'm here to help them to be a big team. It's so simple.
Mimi nilichosikia hapo kakataa ofa nyingi sana. Yani kakataa ofa yenye hela nyingi kaja kuamini kwenye project ya Singida. Karibu. Samahani kidogo. Balance gender kidogo. Kuna wadada anataka kuuliza swali? Mwandishi wa kike? Hata kwa Kiswahili au Kifaransa. Kaina? Swali? Karibu.
Kwa CEO pengine labda.
Sawa.
Kwanza hongereni kwa kuweza kukamilisha usajili na mwalimu ambaye mzuri pia, lakini pengine labda tungetamani kufahamu Mwalimu Patrick Aussems sio mwalimu mgeni katika ardhi ya Tanzania kwa mengi zaidi ambayo ameweza kuyafanya hapa kuitumikia klabu ya Simba. Ni kipi ambacho kimewavutia kikasema pengine project ya Singida msimu ujao na Mwalimu Patrick itaenda kuendana na kufikia malengo yenu?
Swali zuri. Ni kwa ufupi tu ni sisi tuna project na tulikuwa tunatafuta mtu anaye fit kwenye hiyo project. Kwa hiyo tulichokiangalia zaidi ni uwezo wa mwalimu moja, lakini na filosofia yake ya kufundisha. Kwa maana ana CV yake ina fit kwenye ile project yetu ambayo tulikuwa tunaitaka, na pia quality ya kikosi ambacho tulikuwa tunatamani kuwa nacho ili kutimiza yale malengo ilikuwa kinahitaji mwalimu wa aina yake. Kwa hiyo tuliangalia hayo maeneo makubwa mawili, hiyo upande wa uwezo wake na historia yake pia, lakini pia na philosophy anayocheza mpira anaocheza, na natamani ameelezea vizuri sana hapa. Tunataka tuwe na utambulisho wetu wenyewe, tucheze mpira wa kwetu sisi, ili wanaokuja kucheza na sisi ndio wawaze wanaenda kucheza na timu gani na ni mwalimu wa namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini katika hilo moja, uwezo wake mwenyewe, lakini na hiyo philosophy yake kwamba anaenda kutujengea timu itakayojitambulisha kwa aina yake. Lakini ni mwalimu mwenye CV ya kutosha kwa kuendana na hiyo wachezaji ambao tumewasajili.
Tuliona ukiwa na wachezaji wa kiwango fulani unahitaji naye mwalimu awe juu ya iko kiwango. Kwa hiyo hizo ndio sifa ambazo tumeziangalia.
Kuna kitu mwalimu amezungumza hapo, kama nitakuwa
Naomba ujigeuzie hiyo mic kidogo, ujigeuzie hiyo ITV. Ujigeuzie tu hapo.
Ukiongea.
kuna kitu amekigusia kuhusiana na usajili na wachezaji hata wale mliokutana nao. Imeenda kama kumegusia katika akili yangu, sio kwa asilimia kubwa ameshiriki katika zoezi la usajili. Pengine labda hamtohisi itaenda kuia ugumu katika kuhakikisha kwamba mipango yenu ya kwenda kuhakikisha msimu ujao mnakuwa mabingwa wa ligi kuu na michuano mbalimbali.
Hapana.
Na hilo swali kumradhi, hilo swali pia naomba litahamia pia kwa kocha alijibu.
Na mwalimu pia alijibu.
Naam. Haya. Hapana, kwa moja amesema ameshiriki, amekadiria, lakini sisi tunaamini moja, kwanza mtu akisema ameshiriki kwa asilimia moja, kwanza kuna wachezaji tulikuwa nao na tupo nao ni timu. Kwa hiyo hatuwasajili. Kwa hiyo unatoa hiyo percent labda kama 40 50, si ndio? Lakini pia tunavyojua utaratibu wa usajili ni process ya muda mrefu. Na mwalimu tumeanza naye rasmi tuna kama mwezi mmoja hivi kabla ya leo, mwezi mmoja kuwa rasmi, lakini tumekuwa na mazungumzo naye muda mrefu nyuma. Kwa hiyo baada ya kurasimisha mazungumzo yetu pale tulipoanzia ndo tuna hiyo asilimia 20 plus hapo anayozungumzia. Lakini pamoja na hayo mambo mengine yote ya nyuma, mlichokuja ukifanya ni tuna present tulicho nacho, alafu yeye ndiye anafanya marekebisho sasa. Kwa hiyo tulionayo anaongelea ya mwisho ameshiriki ni kurekebisha kile ambacho tulikuwa tumekifanya, kukiboresha kwa kiwango anachotaka yeye. Kwa sababu tuna wachezaji tulikuwa nao na kuna wachezaji tulishaanza kuwa target nao kama team. Kwa hiyo yale yote yeye ameyaboresha kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tumefanya kazi nzuri kwa kiwango yeye amerekebisha hiyo asilimia 10 iliyokuwa imebaki.
Ndio swali kwako.
Kiufundi sasa.
Anaelezeaje pengine labda kama mwalimu ataenda kumuinsurance kwa
Yeah, okay. So coach, now they are asking, and I was trying to answer administrative. Now they want the technical part of. Now you said you participated by around the 80 something, 90% of the registration of the players of the new player at our club. Now they're asking how will that affect your project now, especially on this first year where you have joined, but you only participated maybe around the 28% only of the registration of the player. Now they're asking how will this affect your project here?
Yes, that's what I told you, 90% of the registration was already made before I came. So I'm sure that they made good choice as well. But I know which kind of profiles and which kind of players I need. So if during the next week I see that we really need to bring some profiles, we will talk with the board and we will try to find a way, because I repeat, I know, and you know as well my philosophy. It will not be kick and rush. I don't need players of two meters tall who just playing with the head. I need some good profiles. But regarding the foreigners, the club has taken its guys who are playing in the national team, respective national team. So it means that they have a certain level. So I'm not very worried regarding that. I just hope that we will have a balanced team, and that's why these next 4 or 5 weeks are very important, because I need a balanced team. So we will see, we will see. But for sure, normally a coach should be involved 100% in the recruitment and regarding what he is requiring. So it's not the case right now, but I repeat, I'm sure they made a good job, and it will be maybe only one or two adjustments.
Okay.
Maswali mawili ya mwisho.
Na dirisha halijafungwa, kwa hiyo amesema 1 or 2 na dirisha halijafungwa.
Ndio,
Karibu.
Nataka
mmetuambia mna project ya miaka 3, yani kwa maana malengo yenu ya muda mfupi, lakini hamjatuambia ni muda gani ambao mmempa mwalimu Patrick Aussems ambao atauchukua pamoja na hiyo project yenu,
kwa maana ya samani.
yani mkataba wa mwalimu ni wa muda gani?
Ya sasa Sisi tumesema tuna project naye ya muda mfupi, na sisi kama timu tuna project ya muda mfupi na muda mrefu na tumeshare naye kocha. Lakini napokuja kwenye swala la mkataba ni mnachokubaliana. Sasa project sisi tunapokuwa unashare na mtu kwenye football, naye anahitaji kuona. Ndio maana mwanzo nilisema kocha cha kwanza kabisa alichoomba alisema nikifika nataka nifikie Singida kwanza, nione nayo mazingira, alafu ndo turudi kuongea tutakuwa hapa Singida kwa muda gani. Lakini kwenye negotiation lazima tufike mwisho. Kwa hiyo tukasema tusaini naye mkataba mwaka mmoja wa awali, kwa maana sasa ameshafika. Sasa akishafika Singida, akiangalia yale yote ambayo tumemwahidi na ameongea na amesisitiza sana issue ya miundombinu na nini na hivi tunaongea, najua hata waandishi wa habari hawajui kama tunakaribia kumaliza uwanja kule kwetu. Lakini ni vitu ambavyo tulikubaliana naye, naye ndio interest zake kuona hiyo project nzima, je, ni valid kwa kiasi gani. Alafu baada hapo tutatangaza ni kwa muda gani zaidi tutakuwa nayo, lakini tumeshare naye project yetu yote kwamba ya muda mfupi kwa maana miaka 3 na miaka 4, lakini kwa sasa tumesaini naye mkataba wa awali wa mwaka mmoja.
Swali la mwisho, Bwana Kinyandu.
Najua nimekuja nyuma, inawezekana nikawa narudia swali. Nitaomba radhi kwenye hilo. Mwalimu, tunajua ulikuwepo hapa ukifundisha Simba kwa mafanikio makubwa, ukaondoka. Kwa tafsiri hiyo, maana yake una experience kubwa na soka la Tanzania. Unadhani kuna ugumu wowote kwa namna ambavyo unaona ushindani wa soka Tanzania kwa hivi sasa na ile ndoto ambayo pengine Singida Black Stars wanayo kwenye kulitimiza hilo kwao?
Okay. Coach is asking that you have been here in Tanzania, so you have experience with our league. Now he's asking, do you think from the club ambition to challenge for the title, to challenge to become the top performer on the league, what the difficulty do you see when you look at this ambition we have as the club and from your experience?
For sure we will.